Leo ni dabi ya jiji la Dar es Salaam itakayokuwa pale Chamazi majira ya jioni hivi. Tunategemea kuona mtanange kukata na shoka kati ya Dar es Salaam Young Africans na Azam Football Club. Faisal yuko huko, kuna nini kitatokea? Faisal inawezekana akawa na nia ya kuiteketeza Dar es Salaam Young Africans, sio kwa moto lakini uwanjani pale. Kwa hiyo tunategemea chochote kinaweza kutokea, lakini mwezi Oktoba unaweza kuwa mwezi ambao unaipoteza sasa Yanga na kuwapa thamani zaidi Azam Football Club. Ligi Kuu Bara inaendelea leo ambapo macho na masikio ya mashabiki wa soka nchini yataelekezwa uwanja wa Chamazi huko au pengine utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga itakapowakaribisha matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam Football Club, huko Oktoba ukiwa mwezi wa wanajangwani. Mchezo huu utakaopigwa saa 12:30 jioni utatazamiwa kuleta upekee, kwani timu itakayoshinda itaongoza ligi ambayo Yanga itafikisha point 15 sambamba na Simba, ingawa zitatofautiana zaidi kwenye michezo ya mabao ya kufunga na kufungwa. Azam ambayo haijapoteza mchezo kati ya mitano iliyocheza ikishinda itafikisha point 16 na kukwea kileleni kwenye baridi, jambo ambalo linaongeza ushindani mkali kwa miamba hii wakati itakapokuwa inapambana hii leo. Tukumbuke mechi 31, mechi ya 31, huu ni mchezo wa 31 kwa timu hizi kukutana na ligi kuu bara tangu Azam ilipopanda rasmi Julai 27 mwaka 2008 baada ya kufunga Majimaji ya Songea mabao 2-0 uwanja wa Jamhuri Dodoma, na Yanga imeshinda 12, sare 9 na kupoteza 9. Mchezo wa kisasi huu. Mchezo huu ni wa kisasi zaidi kwa Azam, kwani mara ya mwisho ilipokutana na Yanga ilikuwa ni Agosti 9 mwaka huu katika kombe la Ngao ya Jamii hatua ya nusu fainali na kufungwa 2-0, mechi iliyopigwa kwenye uwanja wa Mkwakwani huko Tanga. Kama haitoshi, katika ligi kuu bara mara ya mwisho Azam ilipoteza kwa 3-2 mechi iliyochezwa Disemba 25 mwaka jana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa mabao yaliyofungwa na Fiston Mayele, Aziz Ki na Farid Musa Malik. Mabao mawili ya Azam katika mchezo huo yalifungwa yote na kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Abdul Suleiman Sopu dakika ya 27 na 47. Oktoba ya Yanga tangu miamba hii ilipoanza kukutana 2008, huu ni mchezo wa saba wa ligi kuu bara kuchezwa Oktoba. Yanga imeshinda miwili na kutoka sare minne kati ya sita iliyopita, huku Azam haijaonja ladha ya ushindi katika mchezo huo. Mchezo wa kwanza kabisa ulipigwa Oktoba 15 ambapo Yanga ilishinda 3-1 na mwisho ulikuwa ni Oktoba 30, 2021 na Yanga ilishinda 2-0 kwa mabao yaliyofungwa na nyota wa zamani wa timu hiyo Fiston Mayele na Jesus Moloko. Tangu zimeanza kukutana ni michezo mitatu tu ambayo imezalisha mabao mengi, matano, huku Azam ikishinda miwili ikianza na 3-2 Aprili 2009, Aprili 8, lakini kisha 3-2 Septemba 23, 2013, huku Yanga ikishinda mara moja kwa mabao ya 3-2 Desemba 25 mwaka jana. Boko ndo mbabe wao. John Bocco ni mmoja kati ya washambuliaji watakaozidi kukumbukwa kwenye kikosi cha Azam kutokana na mchango wake ndani ya timu hiyo aliyodumu nayo kwa miaka 10 kabla ya kujiunga na Simba Julai 2017 anakokipiga hadi sasa. Bocco anashikilia rekodi kwa nyota wa Azam FC anayeongoza kuifunga Yanga mabao mengi ambayo hadi anaondoka alifunga mara 10, akifuatiwa na Daniel Amoah na Abdulrahman Abdul Suleiman Sopu wenye mawili kila mmoja, na mawili hao bado wanaendelea kuichezea timu hiyo. Feitoto Bangala sasa wako mtegoni. Nyota wa Azam Feisal Salum Feitoto na Yannick Bangala watakuwa katika mtihani mwingine kwa mashabiki wa timu hiyo wa kuthibitisha uwezo wao wakati watakapokuwa wanacheza na Yanga, timu ambayo ndio walikotokea kabla ya kujiunga na hawa msimu huu. Feitoto mwenye mabao 4 ya ligi kuu bara ndiye mwenye uhakika zaidi wa kucheza kutokana na ufiti aliokuwa nao, huku kwa Bangala akitegemea hali yake ya kiafya baada ya kuchanika msuli wa nyama ya paja katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji Oktoba 3. Akizungumza na Amare jijini Dar es Salaam, kocha mkuu wa Azam Yusuf Dabo alisema Yanga ni timu bora ambayo wanaiheshimu kwa kiasi kikubwa, ila wamejipanga kuhakikisha wanaendelea kuendeleza rekodi nzuri ya kutopoteza mchezo wote wa ligi. Sio rahisi Unapocheza na timu kama Yanga kwa sababu ina wachezaji wazuri ambao tayari wameonyesha ubora mkubwa msimu huu. Hivyo kwetu ni kipimo sahihi cha kuonyesha ni kwa jinsi gani tunahitaji kufikia malengo tuliyojiwekea, alisema. Kwa upande wa kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi alisema licha ya kuwaheshimu wapinzani wao kutokana na ubora waliokuwa nao msimu huu, lakini malengo yao makubwa ni kupata point 3 ambazo zitazidi kuwatengenezea mazingira mazuri huko mbeleni. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Amare Media na karibu sana wakati mwingine.